WFP wanatoa ushirikiano kwetu sisi, lakini sisi taasisi zilizoko ndani tunashindwa kushirikiana. Ndio maana mkurugenzi Kakoko amesema inabidi tuwekeane mikataba. Eneo linalonisumbua mimi ni eneo la bandari, na kuna taasisi tatu. Kuna mabosi wetu TRA, tuna TPA, tuna TRC. Mmoja akifeli mwingine hawezi kufanya kazi. Nikwambie tu Kadogosa, walikutupia madongo, wakasema huyu bwana haleti mabehewa ili mizigo iweze kuchukuliwa. Kumbe mimi nishapata taarifa mabehewa yalienda yakakaa wiki 3 hayafanyi kazi, yako kule bandarini. Na kuna mtu anasema yakishaingia hayatoki, yakiingia kwenye kitu inaitwa taxis. Sasa huyu bwana asifanye biashara katika kitu ambacho nimekifanya tangu niingie. Operesheni za bandari haziridhishi kwa sababu ya hizi taasisi tatu: TRA, TPA na TRC. Hawa wawili ni wa kwangu. Ndio maana juzi juzi Mheshimiwa Rais aliniambia ingilia hilo kiutu uzima, na mimi nikaingilia kwa ustaarabu. Nikashukuru, tukashirikiana tukaondoa ile mnaita escort trip allowance, lakini tukaondoa pia na ile katazo la stripping. Mtu afungue container likishafika bandari ya Dar es Salaam, aondoe mzigo auweke kwenye behewa la Kadogosa. Unajua faida yake ni nini? Na lile container la wenye meli linabaki kwa wenye meli, kwa sababu asipofungua mzigo mwenye container inabidi alipe dola 2,000 kuweka kama ni nini, kama deposit, dhamana kwa mtu mwenye meli. Sasa huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo suala la kufungua container ambayo kwa lugha ya kitaalamu wanaita ni stripping, mwenye meli anabaki na container lake kurudi kwenda kupakia kitu kingine au apakie kilichopo hapa kwa maana ya export. Huyu mfanyabiashara haifungi ile hela yake dola 2,000, biashara inakwenda vizuri. Lakini nilishukuru hili lilikwenda. Kwa bahati nzuri, jana nimemwandikia barua mwenzangu waziri wa fedha, tufanye kikao cha pamoja ili tuweze kutatua changamoto hizi tulizonazo. Ni kweli tunazo sheria, lakini sheria pia lazima tuziangalie kama zina perform. Tofauti ya utendaji na mwanasiasa, unaangalia kweli sheria zinatungwa na wanasiasa, lakini nyinyi mzipractice. Mkiona kwamba zinatukwamisha, rudisheni tuweze kufanya amendment.
Behewa ambazo tumepanga kuzifanyia ukarabati tuna behewa zaidi ya 500 zielekea karibu 700 na behewa 200 ambazo zinafanyiwa na pesa ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais, lakini kuna behewa zaidi ya 300 zinabaki ambazo zinahitaji matengenezo. Na kutokana na hilo ni jukumu letu vile vile kama TRC, sio kwamba tutakuwa tunasubiri tu kwamba tupewe pesa serikalini au mtu ajitokeze, lakini hapa Mheshimiwa mgeni rasmi tunakuahidi kwamba tutaendelea na utengenezaji wa behewa ili tuweze kufikia hiyo azma yetu. Mwisho kabisa, mradi huu wa ukarabati wa behewa unatarajiwa kuleta nafasi za ajira 30 hizi za moja kwa moja, lakini ajira fupi vile vile 32, kwa sababu tutahitaji watu wengi. Na ukiangalia hapa sehemu kidogo imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo tulichofanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeongeza karakana nyingine tunatengeneza Pugu. Pugu tuna eneo kubwa sana na tuna krena nzuri tu kama hizo unazoziona kwa ajili ya kuchukulia behewa. Kwa hiyo tunakarabati pale ili ukarabati Uendelee kote kote, sio kwamba kwa kuja kwa WFP ilisababisha kuchelewa kwa mradi wako Mheshimiwa mgeni rasmi kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Kwa mradi huu utaendelea kama kawaida, lakini na huu mradi ambao sasa tunaanza na wenyewe utaendelea kama kawaida kwa kuongeza.